Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuchangia kwenye Wizara ya Kilimo. Jambo la kwanza nipende kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, mmoja kati ya mawaziri ambao vijana tunajivunia lakini na bunge inajivunia ni Mheshimiwa Bashe pamoja na Anthony Mavunde, kwa sababu wanatupa ushirikiano wa kutosha nyakati zote, hata usiku ukimtafuta na kusaidia. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, unatuongoza vizuri vijana na tuko tayari kukufanya. Na kwa haya yanayoendelea kwenye bajeti zako zote ulizosoma, wakati ule tunagawa vifaa, lakini na hii hapa ulioisoma inaonyesha wazi kwamba kilimo kinaenda kubadilika kwenye taifa letu. Una muono wa mbali, una muono wa mbali kwa kiwango ambacho mimi kama kijana ninajivunia sana uwepo wako kwenye Wizara ya Kilimo, kaka Bashe, na tunakupongeza sana. Na kwa niaba ya wananchi wa Makete nikupongeze sana. Uono wako mbali ni pamoja na kwenye budget yenyewe ambayo ulimuomba Mheshimiwa Rais. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya change kwenye kilimo kwa kuongeza budget hadi bilioni 700.5. Mheshimiwa Waziri aliomba zaidi ya trilioni 2 kwenye Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Rais kwa sasa ametuanzia na bilioni 7. Ukienda kwenye budget ya Kenya wanacheza na trilioni 1 milioni bilioni 900 hadi trilioni 1. Kwa hiyo unawafukuzia huko nyuma yao kidogo unawasogelea. Mheshimiwa Waziri, hongera sana. Na ukienda kwenye budget za Zambia na Uganda unaona bado sisi tunazidi kukimbiza kwa hiki ambacho unaenda kukifanya. Mchango wako uko kwenye mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni swala la mbolea. Mheshimiwa Waziri, ninaungana na wewe 100%. Siku ile nilimwambia Mheshimiwa Rais akupe bilioni 150 kwa ajili ya ruzuku kwenye mbolea. Mimi kama mbunge wa Makete ninakuunga mkono, na kwa niaba ya wabunge wa Kusini tunakuunga mkono ruzuku kwenye mbolea. Mheshimiwa Waziri, mbolea sisi kwetu ni siasa. Mbolea kwetu ndio uhai wa wakulima wetu. Mbolea Kusini ndio kila kitu kwa wananchi wetu. Na nikwambie wazi, wewe ndio umebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi. Umebeba ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha wakulima na wafanyakazi. Mbolea ni kilio, na ninaiona direction yako unaoenda kuichukua ya kuongeza, ya kuomba fedha bilioni 150 kwa ajili ya kwenye ruzuku. Na umesema jana kwamba ni bora Wizara ya Kilimo isifanye kitu chochote, lakini iongeze ruzuku kwa wakulima. Na niwaahidi wananchi wa Makete, Mheshimiwa Bashe, hili tutakuombea kwa Mheshimiwa Rais, na namwomba Mheshimiwa Rais bilioni 150 na zaidi ya hapo aweze kukupatia. Mheshimiwa Waziri, ulifika Makete. Ulifika hadi Makete kijijini kule Kinyika, ulijionea hali.